Sherehekea sikukuu ya Madaraka, familia moja katika mtaa wa Mshomoroni, eneobunge la Kisauni, inasononeka baada ya mpendwa wao mwenye umri wa miaka 50 kupotea kwa siku 5 sasa baada ya kutishiwa maisha. Mawia Omar Haji ambaye amekuwa akifanyia kazi mwakilishi wa kike wa kaunti ya Lamu Ruweida Mohammed ambaye pia alitishiwa kwa kujihusisha na vita dhidi ya mihadarati. Mwanahabari wetu Tobias Chanji na mengi zaidi.
Kimya kikuu kimetanda katika chumba hiki huku jamaa na marafiki wakiwaza na kuwazua aliko mpendwa wao Mawia Omar Haji mwenye umri wa miaka 50. Mkewe Thima Suleimani anashindwa kuzuia machozi yaliyomganda moyoni.
Sasa wao watu ambao walikuwa wamemshika bwanangu, bwanangu hana hatia yoyote, na wamwachilie bwanangu hata kama hankufa, wanionyeshe huyu nijue. Sasa hii sasa mimi silali usiku.
Haji alionekana mara ya mwisho Alhamisi ya juma lililopita baada ya kupata ujumbe wa kuhudhuria mkutano jijini Mombasa. Sababu ya kupotea kwake haijulikani, japo alishatishiwa maisha awali. Mfadhili wake na ambaye ni mbunge wa Lamu, Ruweida Mohammed, pia ameshatishiwa maisha si mara moja wala mbili kutokana na kampeni yake dhidi ya mihadarati.
Na mara ya mwisho nilizungumza naye ni siku ya Idi ya kwanza asubuhi, tulikunywa chai pamoja.
Mimi kuna vitisho inajulikana wazi wazi, ilikuwa taka kwa media nimetajwa kwa sababu mimi nilikuwa napigana na mambo ya mihadharati.
Simu yake ishapatikana mahali ilipokuwa imeachwa kuongeza nguvu za umeme, bali haina nambari zote za simu zilizokirizwa wala kupokelewa.
Sasa tumetatizika, hatujui imefikiwa na nini.
Washapiga ripoti katika vituo kadhaa vya polisi bila kufua dafu.
Tumeenda na ndugu yake, tumeenda mpaka Likoni jana kutafuta polisi karantini, lakini bado.
Naomba yoyote ambaye yuko naye babangu mzazi ni babangu, siwezi hata kufanya chochote. Naomba tu mregeshe.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.